Kama mnavyofahamu, soko la Mwanjelwa ni soko la kimataifa, ni soko jipya, ni soko kubwa ambalo limejengwa na serikali kwa gharama kubwa kabisa kwa kushirikiana na CRDB ambao walitupatia mkopo karibia zaidi ya shilingi bilioni 25. Soko hili mpaka sasa hivi tunavyoongea leo hii tuna deni la zaidi ya shilingi bilioni 32. Lakini kwa bahati mbaya soko hili limekuwa halifanyi kazi kabisa kabisa na linatumika chini ya robo. Vyumba vinavyofanya kazi mpaka sasa hivi ni chini ya robo. Kwa hiyo mnaweza mkaona pamoja na kuendelea kulipa deni, lakini deni linaendelea kukua na sasa hivi tunadaiwa zaidi ya bilioni 32. Ndani ya soko hili, ndani ya uzio, kuna wamachinga wamejenga vibanda vyao vya mabati, vya magunzi na mbao. Sasa wamachinga hawa ambao wameendelea kujiita wamachinga kwa miaka mingi sasa, tukumbuke kwamba vibanda hivi viko ndani ya eneo hili la soko la kimataifa, soko ambalo mpaka sasa hivi tunategemea kwamba lihudumie wateja kutoka nchi za Malawi, kutoka nchi za Zambia na DRC Congo, lakini wameshindwa kuja kufanya biashara katika eneo hili. Wamachinga hawa ambao wanajiita wamachinga wengi wanatumiwa tu kukwepa kodi. Hawa wamachinga vibanda vyao hivi ukiviangalia kimoja kimoja vina mitaji vingine mpaka zaidi ya milioni 50. Kibanda kimoja cha huyu anayejiita machinga kina mtaji wa zaidi ya milioni 50. Sasa huyu anasema mimi ni machinga na siwezi kulipa kodi. Kwa hiyo wanakaa hawataki kulipa kodi. Serikali ikaamua kwamba kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa juzi kwamba sasa hali hiyo lazima ikome, lazima ifikie mwisho. Lazima hawa watu wote, vibanda hivi vyote, ifikapo Ijumaa saa 10 kamili jioni, watu wote lazima wawe wameondoa vibanda vyao. Waondoe vibanda vyao aidha kwa kuingia ndani ya soko kuu ambalo mpaka sasa hivi tuna vibanda zaidi ya 500 viko wazi, havina watu ndani ya jengo kuu. Vibanda zaidi ya 500 havina watu. Tumewaelekeza hawa wanaojiita wamachinga waingie ndani ya soko kuu, wapewe vibanda, waanze kufanya biashara kama wafanyabiashara wengine na wajifunze kulipa kodi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Lakini wale ambao watashindwa kuingia ndani ya soko hili, ndani ya soko hili kuu, basi kuna vibanda zaidi ya 1000 kwenye soko letu lililoandaliwa rasmi kabisa kwenye stendi ya Nane Nane. Kwa hiyo aidha waingie ndani ya soko kuu la Mwanjelwa, lakini ambao wataona kwamba hatutaki kuingia hapa aidha kwa sababu zozote zile, basi waende kwenye soko letu lililo kwenye stendi ya Nane Nane, waingie kwenye vibanda pale ambapo kuna vibanda zaidi ya 1000 ambavyo havina watu. Eneo hilo liko wazi na tulishawaelekeza hayo. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaamua kuwapunguzia bei wote watakaotaka kuingia kwenye soko la Mwanjelwa. Vile vibanda ambavyo vilikuwa vinalipiwa, ambavyo zamani ilikuwa walipie 700,000, wakapunguziwa ikawa 500,000, wakapunguziwa ikawa 200,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akasema hapana, tuwape punguzo maalum hawa wote machinga wanaotaka kuingia ndani. Kwa hiyo vile vibanda ambavyo vinatakiwa kulipiwa 200,000 walipe 150,000.
Ndani ya jengo kuu, na vile ambavyo vilikuwa vinatakiwa kulipiwa 50,000 amewapa punguzo walipe 30,000. Na katika hawa ambao wanajiita wamachinga, ndugu zangu, napenda niwahakikishie kwamba hawa watu mikataba yao ilishakwisha na tulishawapa matangazo hayo kwamba baada ya mikataba yao kuisha, ambayo actually walikuwa wamepewa kwa muda tu kuwemo humo ndani kwa muda, basi itakapokwisha wote wahame. Kwa hiyo wote hayo matangazo wanayo, amri hizo wanazo, kwamba wanatakiwa waondoke katika maeneo ya nje ya soko waingie ndani na waanze kulipa, wapewe mikataba na walipe kwa kufuata taratibu hizo.